Mimi nimekuja kuongea mambo ya finance bill yenye imeleta utata sana. Naomba aje, serikali imeona vyenye kumekuwa, na mimi naongea kama mwanabiashara. Mimi naomba watu wasijipige kifua na watu wasikilizane. Hii Kenya ni yetu zote, na sidhani kama kuko na Mkenya zaidi ya Mkenya mwingine. Kitu ya kwanza, hawa watu wanaitwa Gen Z, ni watoto wetu, tunawaheshimu sana, na ile maybe mambo yenye ile generation yenye imekuwa hapo mbele imeshindwa na kusema, wao wakakuja wakasema, na inaonekana sasa it can give us a good opportunity now to reflect our way of doing things. And to reflect our way of doing things sio kumaanisha ni kushindwa. One, with the political class is good now to eat a humble pie na waweze sasa kureflect and go back to the drawing board. One, kuko na mambo yenye imekuwa ikifanyika kwa hii nchi yenyewe imekuwa ikileta utata na watu hawana mtu wa kulilia. One, president wetu ni president mwenye kusikiza sana na ni president tunampenda sana, lakini anafaa kukuwa anapewa maarifa na ku accommodate different views kwa wakati wote. One, lazima tujiulize hii maloan yenye tumekuwa tukipewa tangu uhuru, hii maloan imetusaidia na nini? Kwangu mimi nikiona sio lazima tusurvive na loans. Wakati loans zimekufinyilia, kitu ya kwanza, policy number one inafaa kuwa you are not supposed to borrow more money. Uweke na maybe kwa recurrent expenditures, halafu hiyo pesa ipotelee huko katikati. So ni vizuri kureflect ile maloan nyingine yote yenye tumekuwa tukikopa imekuwa ikienda wapi. Huenda ikawa maloan ya hizi policy ndio huwa inakuja inanyonga economy, inakuwa hata economy yetu haiwezi zalisha. Tunaweza jifunga mshipi miaka kadhaa na tusurvive on our own means, na tupitishe mambo ya maloan kwanza, tusimamishe tuweze kusurvive na means zetu. The other thing, wakati uko na pesa mingi saa zingine unakosaga kujua zingine zimeenda wapi na zenye maybe zimeibiwa, tunakosa kureflect vizuri, sababu what I believe, the president means well for this country, but watu wengine wenye amezingira amepatia kazi na wengine wenye wamemsurround, nafikiri hapo ndipo kuko na shida. Sasa sisi kama wenye biashara tumeona watu wengi sana wakilose mali yao, vitu mingi zikichomeka, watu wakilose their properties. Kindly, I'm begging, let's go back to the drawing board and reflect kwa hizi arising matters tuweze kuzitackle na tusijipige kifua oleos kwenda kwa mitandao kusema kwenda kwa mitandao kuongea mambo mengi ya mockery kwa wenye walikuwa ni kwa maandamano. Kenya ndio ilishinda katikati ya hii mambo zote. Yes. Aha. The mighty hand their say. The weak still hand their say. So let's come together and listen together.